Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, aibu iliyotokea leo. Unaona? Unaona huyu, angalia mgongoni hapo. Unaona mgongoni hapo? Hiyo ni tomato sauce. Inaonekana kama ni tomato. Ni leo kulikuwa kuna maandamano kule Berlin, Germany. Sasa alipokuwa anapotembea wale wa Iran walikuwa wanafanya maandamano, wakampiga na tomato sauce mgongoni. Ona alivyochafuka. Unaona hapo? Unaona alivyochafuka, mwangalie vizuri. Unaona mgongo wake hapo. Sasa watu wakaanza kujiuliza, huyu anaitwa Reza Pahlavi. So baada alikuwa anapita pale wakati Iran walikuwa wanafanya maandamano yao wenyewe. Sasa yeye akaja kuwavamia, kuja kuingia mle ndani tu, hakuna kazi nyingine, akala nyanya ya mgongo. Angalia vizuri hapo kwenye mgongo, hilo doa lote unaliona hapo mgongoni.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Al-Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Ni tomato sauce. Amekula tomato sauce ya mgongoni. Sasa Iran na Marekani bado maelewano yanakuwa ni pale pale, lakini licha ya Rais Donald Trump anatangaza kusema kwamba vita ishaenda mwisho kuanzia sasa hivi Iran tushawamaliza makali, Iran imekubali kuchukua ceasefire na kuanzia sasa hivi kutakuwa hakuna vita nyingine itakayotokea kati ya Iran, Marekani na Israeli, lakini bado macho yako pale pale ya Israeli. Macho ya Israeli wanasema katika mahesabu yao wanaangalia, wanaweza ka target sasa hivi sehemu 1,000. Wanasema sehemu ya Iran sasa hivi tumeziweka kwenye hesabu ni sehemu 1,000. Wanapiga mahesabu likianza tu sehemu 1,000 za Iran, Israeli anasema anaenda kuzitarget. Alafu tena kingine ni kule ambako Erdogan kule Turki kuna vita ya chini chini bado haikutokea nje, lakini hizi nchi mbili sasa hivi zinatafutana kweli kweli, kwa sababu Erdogan yeye ni msemaji wa tuseme nchi za Kiislamu zote, hakuna mtu anaongea kama yeye. Licha nchi zipo zinazoongea, lakini hakuna mtu ambaye anakataa maovu yoyote kama Erdogan, hamna. Sasa Israeli inasema kwamba Erdogan ndo adui wetu wa kwanza kama sisi Waisraeli. Netanyahu ndo kauli yake, anasema ni adui wetu wa kwanza. Kuanzia sasa hivi tunataka tufanye nini? Tukishamalizana na Iran tunaenda kuanza kule Turki. Sasa inasemekana Turki na Israeli katika vita, ikija vita, wana vifaa sawa sawa, hawana utofauti, kwa sababu Iran inaongoza kwa missile peke yake na drone, haina kingine tofauti na missile na drone. Zaidi ya hapo Iran haina. Lakini ukija upande wa Turki ni tofauti. Turki ina missile, Turki ina drone, Turki ina ndege, Turki ina kila kitu alichokupo nacho Israeli. Na Turki inasemekana ina nguvu hata kushinda Israeli. Lakini kuna kitu kimoja Israeli inaongoza. Israeli ina nuclear, Turki haina. Hapo sasa ndo panakuwa pana utofauti. Lakini kikawaida Turki ndo inaonekana ina teknoloji kubwa sana. Na wakati unaona Israeli ikiwa inajidai inasema kwamba wao vifaa walivyokuwa navyo hakuna nchi yoyote wako nao, lakini Turki nayo ina teknoloji kubwa sana ambayo zile nchi za sasa hivi zinazojiita tuko katika super power, Turki yupo.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Alafu tena Turki yupo NATO. Kumbukeni hapa sasa. Turki yupo NATO. Kama Israeli akisema amshambulie Turki, inawezekana NATO ikaingilia, lakini haitawezekana NATO wamshambulie Israeli kwa sababu ya Turki. Haiwezekani. Na inawezekana, haiwezekani. Unajua wakati hata Trump mwenyewe Marekani ipo kwenye NATO, lakini ndio hiyo sasa hivi walikuwa wanavamia Iran yeye na Netanyahu. Lakini Turki ipo kwenye NATO, wakati NATO Marekani yupo na hizi nchi nyingine zote za Europe zipo. Sasa hawawezi wakamvamia Turki kwa upande wa huo. Alafu kingine tena katika technology, Turki ina technology kubwa sana. Katika vifaa wanalingana, isipokuwa Israeli ina nuclear, Turki haina. Lakini Iran inaongoza kwa missile na drone. Unaelewa? Inaongoza kwa missile na drone. Sasa watu wanasema kama kweli Iran inaongoza kwa hivi vitu viwili na Turki na Israeli wanalingana katika vifaa vao, isipokuwa tu ni nuclear, na Israeli hawezi kutumia nuclear kwa kuwashambulia Turki, na akiingia kwenye hii vita na Turki ipo kwenye NATO, NATO wataenda wapi? Watamshambulia Israeli au watafanya juu na chini, wafanye suluhisho la haraka? Kwa sababu sasa hivi Israeli macho yake yote yanaangalia wapi? Yanaangalia Turki. Kila wakiongea anasema bwana, adui wetu wa kwanza ni Turki, adui wetu wa kwanza ni Turki. Yaani kauli ya Netanyahu sasa hivi imekuwa ndio hiyo. Na Netanyahu kila wakati ukiona nchi anairudia rudia, anairudia rudia, ana plan za kwenda huko. Kwa mfano kama sasa hivi anasema upande wa Iran wana sehemu 1000 sasa hivi wanaziangalia muda wote, wanaweza kazivamia hizo sehemu 1000. Sasa hazijulikani ni sehemu gani, ni sehemu za mafuta, ni viwanda vya kawaida, ni shule au ni wapi? Na unajua kawaida ya Israeli vita zake zote ndo hizo hizo, mara anaenda kuvamia shule, mara anaenda kuvamia sehemu za makazi ya watu, mara anaenda kuvamia katika kwenda kuvunja mabridge. Sasa hii inaonekana kwamba kama Israeli time akirudi kwenye hii vita kama alivyofanya juzi, akirudia mara ya pili, hii ndo anaenda ku lose kabisa. Na upande kwanza kwa Turki ndo hawezi kugusa, kwa sababu Turki imesimama na ina uwezo kushinda hata Israeli yenyewe. Turki pale ilipo ina nguvu kushinda hata Israeli yenyewe, lakini kidogo tu wanakuaga vifaa alivyokuwa navyo Israeli vipo juu sana, alafu Israeli yenyewe ndo inayojidai nasema maana katika dunia sasa hivi kila kitu kinachotumika ni cha kwake, kwa sababu ukiangalia hizi ndege za vita nyingi sasa hivi zinatokana na wapi? Kule Israeli.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, Fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Kila kitu sasa hivi kinachotumika sehemu za vifaa vya vita vingi sasa hivi vinatokaga Israeli, licha kuna vile vya Russia, kuna vile vya kule kutoka China, kuna vile vya kutoka North Korea, kuna vile vingine vinatoka kule Japan, lakini vingi sasa hivi vinasemekana wenye technology sasa hivi inayotumika hata nchi hizi za Europe unazoziona kama Faransa nini, wanaenda kununua zile za Israeli. Licha hata Turki mwaka wa jana walinunua zile jet za UK sita, walinunua sita. Sasa katika zile sita walizonunua kwa bilioni 20. Unaelewa, walizinunua kwa bilioni 20 katika zile jet za UK ndo wameuziwa, lakini inasemekana kwamba Turki kununua zile ndege hakuzinunua kuwa anataka zile ndege, hapana. Hapa kunatumika, kwa mfano, unaweza nikanunua chochote, inawezekana labda ninunue simu, alafu mtu ananunua ile simu, anaenda kuifungua ile simu, anaangalia ile simu ilivyotengenezwa, anaiba ile system ya ile simu, anatengeneza kama ile ya kujitengenezea yeye mwenyewe na kuongeza na kuboresha zaidi. Ndio hiyo Turki sasa inatumia, anaenda kununua ndege za vita nchi nyingine, anatumia ile teknoloji nini kwa kuunda za kwake mwenyewe. Ndio maana inasemekana kwamba Turki ikiingia vita na Israeli, Turki ina vifaa kama Israeli kwa sababu ina ndege za vita, ina kila kitu, lakini kidogo tu nuclear ndo hana. Israeli ina nuclear, lakini Turki haina nuclear. Lakini kivita kawaida wapo sawa sawa, na teknoloji, wana teknoloji kubwa sana, sio kama Iran. Iran sasa hivi wanaanza kutafuta teknoloji za nje. Kwa mfano kama jana ndo mmeona kulikuja yule wa minister wa North Korea, lakini walikuwa wanasemekana kwamba walikuwa wanauziana silaha kwa sababu hakuna biashara nyingine North Korea inafanya, kwa sababu North Korea dunia nzima tuseme hafu yake hawana urafiki. Kwa sababu ya nini? Vurugo, vita, balaa. Sasa ukiona nchi yoyote inaenda urafiki na North Korea, kuna biashara inafanyika. E bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.